Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 136. Tumshukuru Mungu, tumshangilie. Tuwashangilie wanajubilei wetu, tuwashangilie wazaa vyema, tujishangilie sote tulioko hapa leo. Tukio moja limetufikisha leo hii ni tukio la kuwashangilia wapendwa wetu Rogasiani na Jeni wanapoadhimisha jubilei ya miaka 25, jubilei ya fedha ya maisha yao ya ndoa. Jubilei ya miaka 25 ya maisha ya ndoa ni zawadi ya Mungu. Ni zawadi ya Mungu, ni zawadi ya mapendo yake kwa wanandoa wetu. Si kwa sababu wao walikuwa vizuri sana, kwa sababu wana akili, kwa sababu wana vipaji, ni kwa sababu Mungu aliwabariki sana. Mungu aliwabariki sana mpaka wakafikisha siku hii ya leo. Kwa hiyo tunapoadhimisha misa hii ya shukurani, tunaadhimisha mapendo ya Mwenyezi Mungu. Tunaadhimisha mapendo ya Mwenyezi Mungu kwa wenzetu wa jubilei wetu Rogasiani na Jeni. Lakini tunaadhimisha mapendo ya Mwenyezi Mungu kwa kanisa, kwa familia ya Mungu, kwa sababu kama wao wameweza kufika hapa, Mungu amewabariki. Kwa kuwabariki wao, ametubariki sisi sote. Tumshangilie Mungu. Kwa leo hii tunapoadhimisha jubilei ya miaka 25, mambo matatu ni ya maana. Kwanza, tunaangalia nyuma tulipotoka. Pili, tunaangalia tulipo. Tatu, tunaangalia kule tuendako. Mambo hayo matatu. Tunapoangalia nyuma, tunaona utukufu wa Mwenyezi Mungu, tunaona makuu ya Mwenyezi Mungu ambayo amewatendea wanandoa wetu. Lakini ndio hayo ambayo ndio tukasema alimtendea huyu tuliyomsikia katika Injili ya leo. Hawa watu wenye ukoma 10 ambao sala yao kwa Yesu Kristo anasema uturehemu. Walikuwa na shida, shida kubwa sana, lakini walijua kwamba ni nani anaweza kuwatoa katika hii shida. Wakajua Bwana Yesu anaweza kuwatoa kwenye shida hii, na ndio maana walipigia kelele, wakamlilia, wakamwambia tunaomba turehemu, tuhurumie na tutendee jambo kubwa. Na Yesu akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Njiani wanapona, na wanapopona wengine wanaendelea na safari, wanachanja mbuga. Sio kama walienda kwa makuhani, ng'ombe walipotelea wapi? Lakini mmoja akatambua kile kilichotokea muda mchache uliopita kwamba amepona. Maana anaangalia nyuma, anaangalia kilichomtokea sekunde chache zilizopita, akaamua kurudi kwa Bwana Yesu. Tumemsikia anarudi kwa Bwana Yesu, anamshukuru Bwana Yesu. Na Bwana Yesu anasema wale wengine wako wapi? Kenda wale wamepotelea wapi? Na tunaambiwa mtu alikuwa Msamaria, na Yesu akasema imani yako imekuponya. Huyo ndiye Msamaria ambaye leo ni mfano, mfano wa kuigwa, mfano ambao naamini Rogasiani na Jeni wameuiga. Wakasema mwenzangu, sasa twende kwa Bwana, twende kwa Bwana tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kuutunza huu mwili mmoja. Tumeutunza, tumeulinda, tumeuchunga, tumeulisha mwili huu mmoja na umestawi kweli kweli. Sasa twende kwa Mwenyezi Mungu tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Wanamshukuru kwa mengi kimsingi, sio miaka 25 kimsingi peke yake. Wanamshukuru Mungu kwa mengi, kwa sababu miaka 25 inabebwa na mambo mengi nyuma yake. Nyuma yake inabeba nini? Maisha ya uzima. Wasingefikisha miaka 25 kama wasingekuwa hai. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mengi, na katika haya mengi nitayataja machache. La kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kwa uzima aliowajalia. Ukiwatazama unaona wanameremeta. Hii sio lotion tu. Pendo la Yesu limewapamba, wamepambika, wanang'aa, wanashaini. They are shining. Wanang'aa, wameremeta, uzima, wana afya njema. Wana uzima, wana afya njema. Lakini Mungu aliwajalia zawadi ya imani, imani Katoliki. Hili nalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, imani Katoliki. Lakini la tatu la kumshukuru Mwenyezi Mungu, amejalia watoto. Watoto watatu. Watoto watatu ni zawadi ya Mwenyezi Mungu, zawadi kubwa. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Amewajalia wazazi, bado wapo Mzee Ndanga namfahamu, wewe kutana naye mara moja. Naamini yupo, kama yupo basi. Kumbuka mzee Ndanga na mama. Mama na mama nimemwona mzee Ndanga.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi hizi, zawadi ya wazazi, zawadi ya watoto, lakini zaidi zawadi ya wito wa ndoa. Zawadi ya wito wa ndoa ambayo imetuleta hapa kimsingi katika maadhimisho haya. Kwa hiyo wanapoadhimisha maadhimisho ya miaka 25 wanakumbuka hii zawadi Mungu aliyowajalia. Sio zawadi inayotikiwa na wengi. Sasa vijana wa siku hizi wanataka kufunga ndoa. Wanataka wawepo tu wanadanga danga. Wanadanga, hawataki kufunga ndoa. Wanataka kula matunda bila wajibu. Hawataki commitment. Unaona? Na hii ni dhambi, ni makosa na kumkosea Mwenyezi Mungu. Lakini hawa walipokea wito wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo tunapoadhimisha jubilei ya miaka 25, tunarudi kule siku ya kufunga ndoa. Naomba mkumbuke hiyo tarehe. Siku mlipofunga ndoa takatifu mbele ya kanisa, mbele ya kanisa na mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye kanisa fulani mlipofungia ndoa. Leo hii tunawarudisha huko miaka 25. Tunapowarudisha miaka 25 tunawakumbusha zile ahadi za ndoa za siku ile. Mlimwahidi Mungu nini? Mlimwahidi Mungu nini? Unasema nampokea mwenzangu. Anasema nitakuwa mwaminifu kwake katika shida na raha. Mwaminifu, pigilia neno hilo, mwaminifu. Andika kwa herufi kubwa, weka wino mweusi. Nitakuwa mwaminifu kwake katika shida na raha, maana liwalo liwe piga huwa garagaza. Katika shida na raha, katika magonjwa na nimpende, pigilia hilo neno. Nimheshimu, pigilia hilo neno. Siku zote za maisha yangu. Mambo makubwa matatu. Kwanza, kuwa mwaminifu. Pili, kumpenda, na tatu, kumheshimu. Ukishaongea hapo, kwa kweli umeongea yote. Yaani yote ya ndoa umeongea, yako hapo kwenye maneno hayo. Kwenye maneno hayo. Na ndio mlioahidi. Rogasiani, Jane, tunawapongeza. Mliahidi hayo. Mliahidi hayo miaka 25 iliyopita, na leo mnatuthibitishia kwamba mmeyaishi hayo. Mmeishi uaminifu, mmeishi mapendo, mmeishi heshima. Maisha bado yanasonga mbele, hayajaisha, maisha bado yanasonga mbele. Kwa hiyo leo hii mkumbuke hicho kiapo chenu cha watu wa ndoa, mkumbuke sana. Lakini kabla ya kufika kwenye hicho kiapo, nyuma yake mliuliza swali na maswali kadhaa. Na moja ya swali mloulizwa ambalo kwangu naona lina uzito ni kwamba mtawapokea watoto katika mapendo na kuwalea kadiri ya sheria za Kristo na kanisa lake. Mkasema ndiyo, mliahidi hilo. Mliahidi nini? Kuwapokea watoto kwa mapendo, sio kwa manunguniko. Kwa mapendo, na kwamba mtawalea kadiri ya njia ya Kristo na ya kanisa, kadiri ya mafundisho ya Yesu, na kwamba mtawalea vizuri mkishawapokea kwa mapendo. Na hiyo kazi mmeifanya, mna watoto watatu, tunapaswa kumshukuru Mungu. Kwa lugha nyingine, wamefanya utume wa watu wa ndoa. Tumshangilie Mungu. Miaka 25 ya maisha yao ya ndoa wamefanya huo utume, wamependana, wameheshimiana, wamekuwa waaminifu, lakini zaidi wamepokea zawadi ya watoto. Hawakukataa. Vijana hawataki kuzaa, walio wengi hawataki. Zaka moja nasema hapo nitakufa nako. No, lakini wenyewe wamepokea watoto watatu tayari. Kwa hiyo wametimiza hayo ambayo Mungu aliahidi, waliwapokea kwa mapendo hao watoto, wamewalea na bado wanaendelea kuwalea. Nafikiri bado hawajajitegemea wote, bado wengine wako shuleni, basi wanaendelea kuwalea kwa mapendo. Na huu ndio utume wa watu wa ndoa. Utume wa watu wa ndoa ni kupendana, kusaidiana, kuishi pamoja, lakini pia kupokea watoto wa Mungu, kuleta uzao, uzao duniani. Uzao duniani, zaeni mkaongezeke, mkaujaze ulimwengu. Huu ndio wito wa ndoa. Ndoa wito wake ni huu, na hawa wameyafanya hayo. Wameyafanya hayo kwa uaminifu na kwa mapendo. Wamefanya kwa uaminifu, kwa mapendo, na kwamba leo kweli sisi tunawashukuru, lakini zaidi tunawapongeza. Walipokuwa wanafanya haya yote, waliyafanya daima bila changamoto. Nadhani changamoto zilikuwepo. Changamoto zilikuwepo. Na hizi changamoto tunazikuta katika hili somo la pili, waraka kwa Warumi. Paulo anaongea changamoto za maisha ya Kikristo. Lakini changamoto za maisha ya Kristo ndio changamoto za ndoa hizo hizo. Ndiyo upendo wa Yesu. Paulo anasema ni nani atatutenga na upendo wa Yesu Kristo? Sisi ambao tumeitwa na Yesu, sisi ambao tunamfuasa Kristo, sisi tunaomwamini Yesu. Anasema ni nini kitatutenga na huu upendo? Maana kitu gani kitatufanya tutoke katika upendo wa Yesu, tukimbie, tumwasi Yesu, tumwache Yesu, tumweke solemba, tujiongomee? Ni nini? Paulo anataja baadhi ya changamoto. Anasema ni adha, ni shida, ni matatizo, ni njaa, kiu, ni malaika wa mbinguni, Ni kifo. Anataja mambo mengi. Ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Paulo anajibu, anasema katika haya sisi tumeshinda, tena zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Anasema sisi haya si lolote si chochote, tuwashinde. Anasema hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu katika Kristo, ulio katika Kristo Bwana. Ndio anasema Paulo, anaongea katika maisha ya Kikristo kwamba sisi tuliobatizwa hatupaswi kumwacha Yesu, liwalo liwe, shida ziwapo ziwe, zozote ziwazo. Ametaja mambo machache kumaliza yote kimsingi. Inakusema hii ni sample tu, ni sample ya matatizo, ndio matatizo ya watu wa ndoa. Changamoto za watu wa ndoa ziko nyingi. Rogasiana Jeni, mmepitia changamoto nyingi mpaka kuadhimisha miaka 25, si mchezo. Mtakuwa mmepitia changamoto kede kede. Aha, changamoto hizo mlizopitia hakuna aliyesema sasa mimi kwa heri. Na kwa sababu upendo wa Yesu waleta altareni. Upendo wa Yesu, ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Sisi tulio katika ndoa, tungeweza kuuliza swali kwa mtindo huu. Ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo sisi tulio katika ndoa? Na nyinyi mkajibu kama Paulo alivyojibu. Anasema hakuna kitakachotenga na upendo wa Yesu Kristo sisi wanandoa. Na ndivyo mlivyojibu Rogasiani na Jeni, mkanesa. Ndoa ni mneso, ni kunyumbuka. Bila kunesa ndoa itakushinda. Lazima ujue kunesa na mwenzio. Akienda kushoto na wewe umelala huko huko tu. Akienda kulia na wewe unalala kulia. Akienda mbele na wewe uko huko. Unanyumbuka, unajiongeza. Wanyumbufu ni hawa walijinyumbua hawa. Ndio. Ukiwa mkavu kama ukuni utavunjika. Ndoa kwa heri mwalimu, kila mtu anachukua cha kwake, begi mgongoni. Haya, sio umeelekea wapi sasa? Yeye anaelekea na kujua na Rogasiani. Lakini hapana, walivumiliana, walinyumbuka, walienda pamoja, walivumiliana. Kwa lugha nyingine manake nini? Walifanya nini hawa watu? Manake Mungu alikuwa upande wao. Mungu alikuwa upande wao, ndivyo anavyosema Paulo. Anasema Kristo akiwa, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na kweli hayupo. Hayupo. Kwa hiyo Mungu alikuwa upande wenu. Mungu alikuwa upande wenu, ndio maana mweza kufikia jubilei ya miaka 25. Lakini mlikaa katika pendo la Yesu. Lile pendo ambalo liliwaita altareni miaka hiyo 25, hilo pendo hamjaliacha la Yesu. Mlikaa katika pendo la Yesu. Yesu upendo wake kama wanavyoimbaga wanakwaya, upendo kawazunguka. Mkapigwa fence. Mnajua faida ya fence. Ukipigwa fence maana kuna ulinzi kamili. Pendo la Yesu liliwapiga fence, upendo wa Yesu kawazunguka ukawapiga fence, maana ukawalinda hao wadumu katika ile fence la Yesu. Lakini wanapodumu katika fence ya Yesu, humo ndani ya fence ya Yesu kuna uhuru, uhuru mtakatifu. Mnaambiwa msivuke kule kwa sababu kule sio salama. Wakasema tutavuka, tutabaki ndani ya fence ya Yesu, pendo lako linatuzunguka. Na kweli upendo wa Yesu kawazunguka, wakakaa katika pendo lake Yesu Kristo, na leo wako hapa. Tunamwambia Mungu asante, asante, asante sana. Pendo wa Yesu wazunguka. Kwa lugha nyingine mlikuwa watu wa sala. Mkikaa katika upendo wa Yesu, upendo wa Yesu kawazunguka, mnakuwa watu wa ibada, mnakuwa watu wa sala, kama tulivyosikia somo la kwanza, Tobia na Sara, siku ya ndoa, hiyo ni siku ya ndoa walipofunga, wanapiga magoti wakasali. Sasa inataka kutuonesha nini? Maisha ya Tobia na Sara yalikuwa maisha ya sala, maisha ya ibada, maisha ya kumcha Mungu. Na ndio maana hata hiyo siku ya yenyewe ya ndoa walipiga magoti wakasali pamoja. Naamini ndio maisha yenu. Yatakuwa maisha yenu Rogasiana Jane, maisha ya sala, maisha ya kujiachia mikononi mwa Mungu, maisha ya kukabidhi kila yale mliokutana nayo changamoto, mlimkabidhi Kristo. Mkamwambia Kristo tusaidie, tupe hekima yako, na Yesu akawapa hekima, mkaweza bado mkatembea pamoja. Maisha ya ibada, maisha ya kumcha Mungu. Ukimcha Mungu, Mungu hatakuacha. Tumemsikia leo Sulemani ambaye anaulizwa, anamwambia wewe Sulemani, omba utakalo nikupe. Sulemani akaomba hekima. Hawa hekima ya Mungu ikaa ndani mwao. Hekima ya Mungu ikaa ndani wao, ndipo imewafikia leo. Kwa hiyo changamoto wakazishinda, si kwa nguvu zao, bali kwa nguvu yake Mwenyezi Mungu. Tunaitwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaitwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wao wenyewe wanapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sio tu Mwenyezi Mungu peke yake, kuwashukuru wale wote waliosindikiza katika maisha ya ndoa. Wako wengi waliowasindikiza, wako wengi. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Wako wengi, wako wazazi, wako ndugu jamaa na marafiki, Unaona Father hapa amekuja kutoka mbali, amekuja kwa ajili yao. Unaona, yote haya ni kuonyesha ni jinsi gani katika safari yao ya ndoa hawakuwa peke yao. Kuna watu waliosindikiza kwa sala, kwa ushauri, waliosindikiza kwa mengi, mpaka leo wamefikisha miaka 25. Lakini walikuwepo hata mapadri. Unaona hata mapadri leo tuko wengi. Tumewasindikiza katika maombi, tumewasindikiza katika misa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo masista wamejaa hapa, waliwasindikiza, lakini mko nyewe walei, wako makatekista wako pale. Yaani hapa inaonyesha contribution ya kila mmoja wetu katika maisha hawa. Katika maisha hawa kufikisha miaka 25 hawakuwa peke yao. Ni taifa lote la Mungu liliwasindikiza, kanisa lote. Hii ni familia. Familia hii yote iliwasindikiza wakafikia miaka hii 25. Rogasiani, Jeni, basi mnapaswa kumshukuru Mungu, mnapaswa kuwashukuru hawa wote ambao wamesindikiza kwa ushauri na kwa ushauri, kwa maombi, na mmefikia hatua hii. Sasa leo mko hapa. Bado tunaendelea na jubilei yetu. Tumeangalia tulikotoka, leo tuko hapa. Na kama tuko hapa, sasa jubilei inatuambia nini? Nyinyi sasa mnaitwa wazee. Sio wazee wa umri, no. Wazee wa hadhi. Ukishafanya miaka 25 ya ndoa, wewe unaitwa mzee. Unaitwa mzee wa hadhi. Kwa nini? Kwa sababu ya kupitia hiyo safari ikakufikisha mpaka hapo ulipo. Kwa hiyo unaitwa mzee, unaitwa mzee mkomavu, ukomavu. Nyie ni wakomavu. Wakomavu katika nini? Katika mahusiano na Mwenyezi Mungu. Wakomavu katika nini? Katika utume. Wakomavu katika nini? Malezi ya watoto. Wakomavu katika nini? Katika mahusiano. Wakomavu katika nini? Katika ushauri. Wakomavu katika nini? Katika maisha, mfano wa maisha. Hawa ni wakomavu. Hawa ni wakomavu. Sasa wao wanakuwa sasa ni point of reference. Wanakuwa ni rejea. Hawa ni rejea. Rogasiani na Jeni ni rejea. Na misemo ipo mingi sana ya Kiswahili inazungumza juu ya uzee. Nyinyi hamjawa wazee kimsingi, bado mna nguvu tena nyingi tu kwa kweli, kimsingi mko umri wa kati. Lakini kwa kweli kwa kuadhimisha hii jubilei sasa tunawapandisha ngazi, mnakuwa wazee wa heshima. Kwa hiyo misemo ya Kiswahili ipo mingi. Moja wapo nasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Kuishi kwingi ni kuona mengi. Wameishi miaka 25 ya ndoa, wameona mengi. Ndio maana yake nini? Wana mang'amuzi. Na tunaambiwa kwamba mang'amuzi ndio mwalimu aliye bora. Mang'amuzi ndiye mwalimu aliye bora. Kuna msemo wa Kilatini unaongea hiyo lugha, unasema experience docet. Maana yake nasema experience ndio is the best teacher. Ndiye mwalimu anayefundisha zaidi kuliko pengine hata tunayesoma kwenye vitabu. Lakini jinsi tunapoishi miaka mingi tunaona mengi, tunakuwa na uzoefu, hata tunajua namna ya kusolve matatizo kwa sababu mengi tumeyapitia kule nyuma. Inakuwa rahisi hata kuwafundisha vijana kwamba tatizo gani linakusumbua hili, nakwambia njoo mwanangu, kaa hapa, nitakueleza mimi. Hiyo na mimi nishaliona, nishaliwahi kunikuta. Sasa njia ya kupitia ni hii, pita hapa, usipite huko, huko utaangamia. Huo ndio uzee. Hawa ni reference. Reference. Lakini kuna msemo mwingine wa Kiingereza unasema old is gold. Old is gold, uzee ni hazina. Ehe. Rogasiani na Jeni sasa hawa ni hazina. Ehe, ni kisima cha busara na maarifa. Ni kisima cha busara na maarifa. Na kama ni kisima cha busara na maarifa, tunaitwa kufanya nini? Twendeni hapo tukachote maji. Tukachote ushauri. Nyie vijana mliofunga ndoa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka gani, hamjaadhimisha miaka 25 ya ndoa, basi sasa hawa ndio wakuja kuomba ushauri. Njooni muombe ushauri, usianze kuanza kutafuta ushauri kwenye mtandao. Ni mambo ya ajabu sana. Nyie kina mama mmeanzisha makundi kule kwenye mitandao, anayekushauri yuko Uswisi, anaishi maisha ya kizungu yule. Anakwambia wewe anayekusumbua ni mtu gani? Kocha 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 kocha. Anakusumbua ni mtu gani? Matafuta utajiri mna ngapi? Tuna nyumba 2 na 3. Anasema achana naye huyo. Nenda mkagawane mali paso paso. Ni manini haya? Ni manini? Omba ushauri kwa mtu unayemfahamu na mtu mnayeonana uso kwa uso. Sio unaomba ushauri kwenye virtual world, huko ambako hata mjuani, hujui mwenzako kama ana ndoa, hujui ndoa ilimshinda, alikuwa kaidi. Kuna magwiji mule kwenye mtandao. Magwiji.
Magwiji yako kule, manyakanga. Kuna nyakanga mule. Makungwi, kuna kungwi. Wale makungwi wengine hawana hata ndoa, lakini wanajua kuvunja ndoa za wenzao. Kwa mimi sina ndoa, kwa nini yawe na ndoa? Kwa nakwambia bwana wewe, achana naye huyo. Kwanza na umri gani? Ni manini haya? Mwache. Mwache. Njooni kwa Rogasian na Jeni. Njooni muombe ushauri. Hawa wamepitia mengi, watakuwa na mengi ya kuwaambia. Nawaambia ukweli. Watawashauri vizuri, wataweka vizuri, ndoa yenu itatengamaa. Imeshindikana basi mapadri tupo, tuko watu wengi bado tukawasaidia, tukaweka mahali pazuri. Lakini hawa tayari, hawa ni kisima cha maarifa na busara. Msiwaache, watumieni. Watumieni hawa. Rogasian Jeni, watumieni. Waambieni siri ya nyinyi kufika hapa miaka 25 ni nini? Pengine wasiongee mengi, watasema ni neema tu ya kutosha, neema ya Mungu tumekuwa hivi tulivyo. Mara nyingi ndio huwa jibu la watu. Kwa hiyo ni neema ya Mungu. Lakini kwa kweli kuna mengi humo ndani, wanaweza kaanza kuyachanganua ukaona kwamba hey, yes ndiyo kweli hakika. Kwa hiyo naomba sana tuombe ushauri kutoka kwao. Sasa Rogasian Jeni, leo mko hapa. Ninyi sasa ni wakomavu. Wakomavu katika imani, wakomavu katika maisha ya ndoa kama nilivyosema, old is gold. Kuishi kwingi kuona mengi, lakini sasa bado safari yaendelea. Jubilei yenu iwafanye mwangalie mbele. Mwangalieje mbele? Mwangalie kwa matumaini. Naomba mwangalie kwa matumaini. Kwa matumaini tena makubwa. Angalieni kwa matumaini, kwa sababu changamoto hizi za Paulo zitakuwepo bado. Sio kwamba sasa zinaisha. No, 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 ziko pale pale, zitakuja. Na mnapozeeka changamoto zinakuja, zinabadilika, zinakuwa za sura tofauti kuliko pengine za ujanani, zinaanza kuwa za sura tofauti, manunguniko ya ovyo ovyo yasiyoeleweka. Mtu aridhiki na anaanza kunungunika. Kwa hiyo haya yatakuwepo. Kwa hiyo hizo changamoto zitakuwepo. Lakini muangalie mbele kwa macho ya matumaini. Muangalie mbele kwa macho ya matumaini. Ndivyo anavyotufundisha Mtume Paulo. Mtume Paulo alipoitwa na Mungu, safari yake haikuwa rahisi. Lakini mahali fulani anaongea Paulo, anasema si kwamba nimeshafika, bali nakaza mwendo. Niifikie nini? Mede ya thawabu. Anakaza mwendo. Hajafika bado, na nyinyi hamjafika. Paulo anasema nakaza mwendo. Ni mede ya thawabu ni uzima wa milele. Lakini huwezi kuifikia mede ya thawabu bila kukaza mwendo. Kukaza mwendo wa Kristo, kukaza mwendo ni kukaza mwendo. Kukaza mwendo manake nini? Manake ni kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Manake ni kuishi maisha kwa maisha ya matumaini. Ndio kukaza mwendo kwenyewe. Paulo alikuwa na matumaini. Anasema nakaza mwendo, manake ndio matumaini yenyewe. Hakati tamaa. Nakaza mwendo nifikie ile mede ya thawabu. Unataka mkaze mwendo, lakini katika kukaza mwendo Tobia na Sara wanatufundisha. Tena somo la kwanza. Wanatufundisha jinsi walivyokaza mwendo. Katika ile sala yao wanaomba Mungu awarehemu. Awarehemu iweje? Anasema Mungu awarehemu waweze kuona uzee wakiwa pamoja. Na hiyo point nzito. Wauone uzee wakiwa pamoja. Ndio ilikuwa sala ya Tobia na sala ya Tobia na Sara, kwamba wanaomba Mungu awarehemu waone uzee wakiwa pamoja. Wakiwa pamoja maana ni wakiwa pamoja katika ndoa. Waone uzee. Ninyi bado mko vijana, hamjawa wazee, lakini uzee unakuja uko mbeleni. Sala ya hao Tobia na Sara iwe kumbukumbu kwenu kwamba mnapaswa kuukaza mwendo muweze kuona uzee mkiwa pamoja. Manake nini? Mtawasha mshumaa miaka 25 baadaye. Manake nini? Mnakaza mwendo, mnaenda kwa matumaini. Mwelekeo wapi? Kwenye uzee, uzee wa miaka sasa na uzee wa ukomavu wa kiimani, kimsingi yote pamoja, kwamba sasa tunakaza mwendo kwa jubilei ya miaka 50 na ikiwezekana Mungu akitubariki ya miaka 75 na kadhalika na kadhalika. Kukaza mwendo, kukaza mwendo ni kwa lazima, lakini ndio sala yetu siku ile ya ndoa yenu. Kuna sala ile ambayo huwa tunawaombea. Siku ya ndoa yenu mkiwa altareni miaka 25 iliyopita, ile sala tuliwasali, tuliomba. Sala hiyo inasemaje? Sehemu ya sala hiyo inasema hivi: kwa hiyo sasa, Bwana, twakuomba hao watumishi wako wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila. Wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajalie kuona watoto wa wajukuu zao, na baada ya uzee wao wanaotamani kufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wa milele mbinguni. Ile sala huwa tunaisali hivyo siku ya kufunga ndoa.
Kwamba tunaomba wazae watoto, hilo mmeshalikamilisha, lakini bado watoto mtaendelea kuzaa wa kiroho, mtaendelea kuzaa, mnaowasimamia ubatizo, mtakaowasimamia ndoa, ombeni msimamie ndoa na hawa. Lakini sio unasimamiwa ndoa alafu kesho unaivunja. Vijana ni vituko hawa, ni vituko, changamoto. Kwa hiyo baraka ya kupata watoto wameshapata, wataendelea kupata watoto tena, sasa wa kiroho watawapata. Lakini zaidi wamekomaa kama wazazi, wamelea watoto wao, wamekomaa katika fadhila mbalimbali ambazo za Kikristo na za kibinadamu wameziishi. Aha. Sasa nini? Wajaliwe kuona watoto wajukuu wao. Hawa na watoto wajukuu bado hawana, nafikiri. Sijaulizia vizuri. Maana mambo haya bwana. Unaweza kusema hakuna mjukuu kumbe yupo. Hawa wana watoto watatu. Hawana mjukuu bado. Na bado hawana mtoto wa mjukuu. Maana yake ni kitukuu. Nafikiri Kiswahili kizuri zito hicho. Ehe. Sasa hiyo sala unaona iko sala nzuri. Tuliwabariki kwamba waone watoto wajukuu zao. Chama tunaombea maisha marefu mno. Ni marefu mno. Marefu mno. Muone watoto wajukuu wenu, sio watoto watoto wenu, watoto wajukuu wenu. Na baada ya uzee mnaotamani, baada ya kufikia uzee mnaotamani, uzee mnaotamani sasa ni miaka mingapi? 100 na kitu huko. Baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho wafikie uzima wa milele mbinguni. Ndio hiyo baraka watu tunaombea. Hiyo ambayo tunaombeaga wakati wa kufunga ndoa, tunaiomba leo. Rogasiana Jeni, tunaendelea kuisali sala kwa ajili yenu. Mungu awajalie maisha marefu. Mzidi kwa wazazi mliokomaa. Wote wawili mjaliwe kuona watoto wajukuu wenu. Na baada ya kufikia ule uzee mnaotamani, mwisho mweze kufikia uzima wa milele. Maana yake nini? Muifikie ile mele ya thawabu. Ndio hiyo ya Paulo. Mele ya thawabu, uzima wa milele. Baada ya kukaza mwendo. Tuombee. Tuombee Rogasiana na Jeni. Sisi tunawapongeza sana. Tunawapongeza sana, tumeacha kazi zetu, tukasema tuje kwenye misa hii, na kwetu tuko mapadri namba kubwa, kwa sababu tunawapenda. Tunapenda, lakini tunapenda kwamba ndoa yenu izidi kung'aa, izidi kustawi, izidi kukua, izidi kuzaa matunda. Ehe. Kwa hiyo mnapoadhimisha jubilei hii ni mwanzo mpya. Yaani ni mwanzo mpya. Ndio maana mtawasha mshumaa. Mwanzo mpya wa miaka mingine mingapi? 25. Kwa hiyo mwanzo mpya. Mwanzo mpya maana yake nini? Mnapaswa kuanza kwa ari. Kwa ari kubwa katika kuishi mapendo ya mwili mmoja. Muendelee kuutunza na kuulea huu mwili mmoja. Mulee, mukuze tena, mumwagilie maji, aha, muutunze, ehe, mustawishe huu mwili mmoja. Ehe, ehe, uzidi kung'aa huu mwili mmoja, uzidi kushaini. Ehe, unaona? Uzidi kushaini huu mwili mmoja. Na baada ya huu mwili mmoja umezidi kushaini na kung'aa sana na kukua na kustawi zaidi, baadaye huu mwili mmoja basi muweze kuelekea kule mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo sisi tunawatakia maisha marefu, afya njema, nguvu tele katika kuanza miaka mingine 25, katika kukaza mwendo, aha, kuelekea katika kuikamata ile mede ya thawabu ambaye Bwana amewaandalia. Kristo,
Tumaini letu.
Kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
jumuiya ndogo ndogo za Kikristo,
Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu.
tuwashangilie Rogasiani na Jeni.